Yeah, all the way from Mbezini, Konde Gang Music Worldwide, ladies and gentlemen, tumedondoka mpaka pande hizi hapa kupiga story na mmoja kati ya vijana ambao ni talented kwenye game ya Bongo Flava Tanzania, Eagle by the name Ibraah, huyo hapa.
Yo, yo.
Inakuwaje mzee?
Eh bana, fresh na kama.
Zuka sana, uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
E bana, Brano Flavor hapa Rara.
Yeah, of course. Ni kazi nzuri, inafanya vizuri pia katika all digital platform. So now kama ulichelewa, nenda YouTube, nenda Boomplay, Audiomack, Spotify, nenda ka enjoy mziki mzuri kutoka kwa Chinga, kutoka Konde Gang, Konde Gang chama la wana for everybody. Yeah.
E bana, Rara, why umeita ngoma yako Rara? Yaani Rara inamaanisha nini?
Rara ni kama title ya nyimbo, Rara ni kama jina la mwanamke ambaye nimemwimbia. Yes, nimemwambia Rara, I have something special for you. Yeah, so ngoma iko vizuri na niwasisitize tu kama wamechelewa wapite pia kusikiliza. Wadondoshe comment pia, lakini wasisahau kunishauri kwa sababu naamini bila wao hakuna Ibraah siku zote. Yeah.
Selection ya majina ya ngoma zako waga unayapata kutokana na inspiration ya kitu gani? Kwa sababu unakuta labda kuna ngoma imetoka inaitwa namna hiyo na ngoma tena inakuja inatoka inaitwa namna hiyo, wewe haikupi mkanganyiko kinamna moja ama nyingine?
Of course mimi na mziki wangu naonaga ufananage na mziki wa mtu yoyote, kama zimefanana title ni title tu. Nyimbo za mapenzi ziko nyingi, zote tunaimba mapenzi lakini tunaimba vitu tofauti, yani hatufanani. So wewe mwenyewe unaweza ukajionea kitu ambacho nimefanya, na namshukuru Mwenyezi Mungu, namuomba pia azidi kunipa upeo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa zaidi.
Moja kati ya ishu kubwa sana ambayo imetokea hivi karibuni ni tuzo za muziki Tanzania, au sio? TMA. Kurudi kwa tuzo na kufanyika tayari, kwanza tu hapo, wewe kama Ibraah unachukuliaje hilo swala?
Mimi nizidi kutoa shukrani kwa serikali kwa sababu imetuthamini kwa kiasi kikubwa kwa upande mwingine, kwa sababu Ibraah wakati nakuwa nilikuwa naona watu wanachukua tunzo, bwana mtu fulani leo kachukua tunzo, na najifunza niko mtaani, so nikawa na wishes ya kwamba okay, na mimi siku natamani nichukue zile tunzo. Nadhani ni kati ya vitu ambavyo vimenimotivate kufanya vitu vikubwa zaidi ni pamoja na tunzo, lakini zilipokaa hazipo, it's like okay, kwa sababu ni muziki napenda na ni kazi yangu, so naweza nikafanya vizuri, lakini zaidi zilivyorudi naweza nikafanya zaidi na zaidi. Yes, kwa sababu najua muziki wangu utaenda, mashabiki watashindana kuchoose ipi kali, ipi ambayo imetisha zaidi, so lazima niumize kichwa nifanye kitu kikubwa zaidi.
Ni moja kati ya watu ambao nilikuwa natamani pia kukuona ukiwa ushiriki kwenye tuzo, kwa sababu mwaka jana umeachia Vyuma, Jipinde ni moja kati ya ngoma kali na nyingine nyingi tu ambazo zilitoka mwaka jana. Inawezekana labda uongozi ukawa haujapeleka ngoma ama utakuwa umepeleka ngoma, lakini nilikuwa natamani kujua kutoka kwako kutokuwepo kwako wewe kwenye hizi tuzo, na kulikuwa kuna kila sababu ya Ibraah pia kuwepo kwenye hizi tuzo kwa sababu umefanya mziki mzuri. Kwako wewe imekupa taswira gani?
Mi siku zote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini kwamba yeye ndo waga anatoa na anatoaga kwa wakati, atoagi kwa mara moja kwa kila mtu. So panapo majaliwa na imani nitachukua nyingi zaidi, japokuwa niliziona kabisa ambazo nafasi ambazo nahisi kabisa yes, of course ningekuwepo basi hii ningechukua, hii ningechukua, kwa sababu ninaviweza vizuri hivi vitu. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na tuishukuru serikali imetuona kwenye mirabaa. So kwa sababu kwenye mirabaa nilikuwa mtu wa tatu nadhani. Yeah, katika wasanii tatu bora ya Tanzania ambaye amefanya vizuri kwenye mirabaa nilikuwa mtu wa tatu. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na so far tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu na imani na kitu ninachokifanya, so next time itakuwa ni big zaidi.
Ni tuzo gani ambayo unahisi kwamba hapa ningekaa mimi nilikuwa naichukua?
Ni nyingi lakini tusije tukamfanya aliyepata hiyo tunzo akajiona hadeserve. Yeah, subiri tumwache aendelee na kuenjoy pia. Yeah, kwa sababu ni furaha ile. Yes. Yeah.
By the way, watu wanasubiria kwa hamu sana album yako. Ungeshare na sisi labda album ushajua labda ingeitwaje ama
Yeah, album jina lipo lakini bado muda wa kutangaza jina na exclusive tu ndogo, album yangu itakuwa na nyimbo 15 hivi, nadhani zinawatosha mashabiki zangu. Yeah, nitamani niweke zaidi na zaidi lakini management inaniambia yani ukiweka nyingi sana itakuwa kama sio nzuri sana, kwa toa ngoma ambazo utajua kabisa hizi unaweza ukazipromote kwa uhakika zaidi, ukaweka energy yako kwenye kufanya kuipromote kazi yako. So mimi nikamwambia basi 15 inatosha. Yeah. Yes.
wakati unakuja unaingia hapa nilikuwa nakusikia unaimba nyimbo ya Diamond.
Beautiful girl. Unajua nimekuja kugundua kwamba kumbe ni mtu ambaye pia unamsikiliza na unakariri ngoma zake.
Simchukiagi msanii yoyote Tanzania, na huwaga napenda kusikiliza mtu akifanya kitu kiko kina ukubwa gani, kina usawa gani, kina sound vipi, je, amefanya nini cha tofauti, kwa sababu naamini kwenye kujifunza vingi vizuri kunatengeneza kizuri kimoja kikubwa sana kuliko vyote.
Hebu nipe kidogo ile Beautiful.
Hapana, sio vizuri.
Kwa nini?
Bro. Ni kazi ya watu, nazungumzia Rara bro. Ni kazi ya watu hiyo. Hiyo ni biashara, ni biashara ya mtu. Yes, yeah.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani, yes, of course.
Katika EP yake ni ngoma gani ambayo unaikubali sana?
Of course, yeah, of course amefanya tu vitu vizuri, nimesikiliza baadhi ya ngoma. Yes.
Kuna baadhi ya maswali ambayo hupendi kuulizwa kutoka kwenye record label ile. Ni maswali gani ambayo hupendi kuulizwa?
Sipendi kumuongelea tu mtu kwa sababu sijui ukimuongelea atafeel aje, yani atajisikia vipi yani. So sipendi kumuongelea mtu hivyo. Yeah, yes.
Unapomzungumzia Harmonize ni mtu ambaye ni kiongozi wako kwenye record label, si ndio? Eh? Lakini apart from that pia ni mtu ambaye inawezekana anakushauri katika mziki wako pia.
Ukizungumzia Harmonize sana unamzungumzia Ibraah, kwa sababu bila Harmonize hamna Ibraah. Yes, usingemjua Ibraah bila Harmonize.
Harmonize kwa sasa hivi anapitia maumivu ya mapenzi, au sio? Na we ni moja kati ya watu pia ambao unaandika ngoma nzuri sana za mapenzi, si ndio? Eh? Juzi kati bana tuliona ujumbe mrefu sana umeandikwa na Miriam Odemba. Tuwezi kuacha kuzungumzia hili kwa sababu limekuja kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Wewe ndio ulianza kumpa namba zako za simu akucheki, lakini end of the story ni kwamba hakukucheki, alafu wewe ikabidi tena umcheki. Ni kitu gani ambacho kikusababisha mpaka ukaamua wewe sasa kumcheki ikiwa wewe ndio ulimpa namba na hakukucheki?
Yani special mi kwa upande wangu siwezi kukaa na namba ya mtu ambaye sina mawasiliano naye. Na ilivyokatokea kwa Miriam, nilikutana naye kasino. Kuna siku niliamua kwenda kutembea kwa sababu mimi sio mtembeaji sana. So nilipoenda kutembea nikakutana naye like, oh Ibraah, mimi napenda sana nyimbo zako. I'm like, okay, thank you. Tukaongea tulivyoongea, kila mtu akala za kwake kwa sababu mambo yalikuwa mengi, afu ilikuwa night pia. Kila mtu akaendelea na mambo yake. So kuna kipindi ikawa tumechat Instagram, na nafikiri sijui alinimention, nilitoaga ngoma akanimention. Tumechat Instagram tukabadilishana namba, vitu kama hivyo. So ikapita muda mrefu sana. Nikaona mimi sikagi na namba ya mtu ambaye siwezi kuwasiliana naye, right? Mtu, yani namba ambayo naiona kabisa hii haina impact yoyote kwangu mimi, kwa sina haja ya kukaa na namba ambayo haina faida. Yani nikamcheki kama sister inakuwaje fresh bana, poa poa.
Ni kama alifurahishwa sana na simu yako pia na kudondoka ujumbe mrefu sana na kusisitiza jinsi gani ambavyo anakupenda. What if kama kuna hizo mambo na baadhi ya watu wanasema kwamba yo, kama Harmonize imefika time analia kiasi kile, vipi kama Ibraah akijikuta naye ameingia katika swala zima la mahusiano kimapenzi na Miriam Odemba, ni kilio gani ambacho anaweza akakitoa?
Time bado, yani muda wa kunifanya mimi nikalia mapenzi bado, kwa sababu nahitaji kufocus zaidi na muziki wangu, nahitaji kupambana zaidi na zaidi, kwa sababu Ibraah ni msanii ambaye anahitaji kukua. Hata kama ukisikiza kazi zangu ni mtu ambaye anabadilika, kila kazi ninayofanya ni tofauti. Unaona kabisa yes, ni kijana ambaye ana safari, kuna sehemu anaelekea. Right. So bado muda.
Rara hii hapa imeshaingia sokoni. Ni kitu gani ambacho kinatarajia kuja kutoka kwa Ibraah then tuweze kupata hiyo album, na album itakuwa inatoka mwaka huu ama?
Nadhani ukishaisha mwezi mtukufu kila kitu kitakaa sawa. Na imani kabisa mashabiki zangu wamenisubiria kwa muda mrefu, na niwaahidi tu mashabiki zangu kwamba wataenjoy zaidi na zaidi. Yes. Yeah.
So changamoto ambazo unakutana nazo katika swala zima la mahusiano ikiwa bado hujataka kujiingiza kwenye hizo issue, ni kitu gani ambacho kinakufanya unaweza kuhandle hiyo situation?
Mimi ninachoamini ni bado sijakutana naye mwanamke ambaye anaweza akasawazisha madhaifu yangu, kwa sababu yani naamini kwamba mahusiano ni time, right? Yeah, unaposema unakuwa na mtoto wa mtu inabidi unatakiwa umpatie furaha, umpe time ya kukaa naye, naye ajihisi yes, niko na mahusiano, yes. Yeah, niko na mtu ambaye anajali kuwa na mimi. So mimi niko busy sana na kazi bro. Yeah, mimi niko busy sana na kazi. Sometimes nahisi yani kama hapo unaona sasa hivi hata hapa na chama chao, kwa sababu tangia jana mpaka leo sijalala mpaka sasa hivi. So niko busy sana na kazi na najitahidi ili nitengeneze vitu vizuri watu wa enjoy zaidi na zaidi. So naona nitakosa muda wa kumpa huyo mtoto wa mtu afu atateseka, atanyanyasika. Sio vizuri kumnyanyasa binadamu mwenzio.
Huenda kinamna moja ama nyingine Ibraah kuna watu ambao wanashindana nao kwenye game hili hapa, si ndio? Eh? Watu wanajaribu kufananisha kwamba huenda Harmonize na Rayvanny wako katika hiyo competition, na mwisho wa siku wewe wanaanza kukufananisha tena na Mac Voice.
Mimi niseme tu ni mwache mtu na fikra zake na anachokifikiria, lakini kwa mtu ambaye anajua na anaona, anaona na anajua. So mimi sihitaji kuongea sana kwa sababu kazi zinaongea. Yes.
Tumtarajie Ibraah mwakani kwa namna yoyote kuweza kuwepo kwenye tuzo?
Yes, of course, kwa sababu yani ukizungumzia katika wasanii, yani katika vijana ambao wanafanya vizuri, labda wewe nikuambie utaniweka kwenye fungu gani, 3 bora, 2 bora, sijui wapi, lakini huwezi kunitoa katika hizo engo. So tusubiri, tumuombe Mwenyezi Mungu tuone na watakaoweka tunzo watapendekeza vigezo gani kwenye tunzo zao. Yes.
So far kwenye tuzo ambazo tayari zimeshafanyika, comment yako ni nini ama maoni yako binafsi kwenda kwa BASATA ili kuhakikisha kwamba unakuwa umeweka mchango pia katika kushauri kwa namna moja ama nyingine?
Mimi kikubwa niseme tu nimefurahi kuona tunzo zimerudi. Ndo mwanzo, ndo tumeanza. Mimi nasema mimi nishukuru sana serikali kwa sababu imetuheshimisha wasanii. Imefanya tuone kwamba tuna kitu ambacho tunajivunia ukifika mwisho wa mwaka, ukifika muda fulani basi tuna kitu ambacho tunajivunia kwamba okay, nitaenda kusimama pale, kama Mwenyezi Mungu atabariki kitu nilichokifanya kwa upeo wangu, basi nitaonekana ni mtu fulani ambaye nina thamani katika jamii. Yes. Yeah.
Watu wanasema ulikuwa ni moja kati ya watu walioshiriki kuweka lile bango la Harmonize.
Hapana. Nadhani kuna watu ambao hawajui maisha yangu zaidi na Harmonize, lakini mi huwaga nashirikiana na Harmonize kwenye party ambazo zinanihusu. Siwezi kuplay party ambayo hainihusu kabisa. Yani kwanza sioni faida ya hiyo party kushiriki mimi, hainihusu ya nini sasa, yani itaniongezea nini au itanipunguzia nini? So yeah, hizo ni feelings za watu na ni mahusiano yao. So mahusiano ni mahusiano na kazi ni kazi.
Kwa wale ambao wanachukulia kwamba Konde Gang ni kama ni sehemu ya kutengeneza mazingira ya kiki ili kuendelea kuboost mziki wenu, unamwambiaje?
Hapa hamna mazingira ya kiki, hapa ni kazi tu, kwa sababu kikubwa unapima kazi ya mtu anapotoa. Je, ni kwa sababu ngoma inapotoka, hata wewe actually unaposikiliza, jaribu kushindanisha ngoma yangu mimi na ngoma ya msanii mwingine yoyote ambao unajua wewe ni kali, alafu jiulize, je, hii ni kiki au ni ngoma kali? Yes, of course jibu utapata wewe mwenyewe, kwa sababu mimi sio, yani sijui nisemeje, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
So are you okay kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao kwamba leo tutaamka na hili kwamba Harmonize amefanya kwa ajili ya Kajala, kesho kutwa tutaamka na hili, is really okay?
Yeah, so of course, kwa sababu ni hisia za mtu, mimi naheshimu sana hisia za mtu na sijui nisemeje, mimi napenda sana kumuona sana bro wangu anafurahi, yuko happy, kwa sababu ni mtu ambaye anytime likinikuta la kunikuta namfuata, namwambia bwana bro, hiki kimekaa hivi, ananiambia hicho dili nacho hivi, ikifanya hivi. So napenda kumuona bro yuko happy. Nadhani tuache itakavyokuwa ndio itakavyokuwa, kwa sababu yote ni maisha, na of course pasingekuwa na hivyo vitu pia usingepata stories za kuniuliza. So acha maisha yaendelee, stories ziwe nyingi, tujue mwisho wa hizo story ni wapi. Yes.
Mimi natamani kusikia kionjo kidogo cha Rara, maana mule ndani kuna ufundi mwingi sana umefanyika.
You're my salali, you're no legendary, supernaturally, baby oh, baby oh, baby oh, Zambia, Zanzibar, au Tanga, Somali. How much you want to spend my money, oh, money, oh, my money, yeah. You so sweet, call you Genevieve, oh. When you bend it hivyo hivyo, oh, sweet.
Unawaambiaje fans wako ambao wanakutazama right now kupitia Global TV Online?
Kikubwa waamini tu kwamba bila wao hakuna Ibraah, bila wao hakuna mziki wa Ibraah. So na appreciate kitu ambacho wanafanya na naheshimu pia. So big time, I love you so much. Yeah.
E bana, huyu hapa anaitwa Ibraah kutoka Konde Gang Music Worldwide Straight. Tumedondoka mpaka pande hizi hapa Mbezini, Kinyamwezi kabisa. So goma lake hilo hapo, mnaendelea kusubscribe, ndo mchongo mzima. Mimi naitwa Stewart George. E bana, Juma Kakunda ndo nyuma ya kamera, au sio? Kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa under control. Mpaka wakati mwingine, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele pale ili upate ma exclusive kama haya. You already know. Pow.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.